Mnafiki ni nani?
Mtu anayejionyesha kuwa yeye ni Muislamu lakini haamini moyoni, anafanya figisu na hila dhidi ya Waislamu apatapo fursa.
Mcha Mungu ni nani?
Mtu anayeacha maovu na kutenda mema kwa ajili ya Allah.
Sura ngapi zilishuka Maka?
Sura 86.
Sura ngapi zilishuka Madina?
Sura 28.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha, aliyetupa nguvu kufika hapo katika kijiji cha Kisesa kwa ajili ya kambi ya malezi. Kuna binti ajitambulishe, nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa HUSNA ZUBAIR, natokea tawi la Mwandu Kisesa.
Quran tukufu imeteremshwa juu ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ummi, yani asiyejua kusoma na kuandika. Alikuwa anafanya nini akipata ufunuo wa Qurani?
alikuwa anamuita mfuasi wake yeyote anayeweza kusoma na kuandika, na alikuwa anamwagiza anaandika mbele yake na kumsomea.
Je, Mayahudi na Wakristo wanaamini Quran tukufu?
Hapana.
Je, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kabla ya Qurani?
Naam, vipo vitabu vilivyoteremshwa na Mungu kama Zaburi, Taurati na Injili.
Je, Taurati au Injili vimehifadhiwa kama Qurani?
Hapana, lakini watu hao wameviandika sawa na kumbukumbu za baadaye.
Je, inawezekana kupatikana faida katika kufuata vitabu hivi kama inavyopatikana faida kufuata Qurani?
Haipatikani faida katika kufuata vitabu hivi kama inavyopatikana faida katika kufuata Qur'an.
Faida inakuwepo, lakini sio kama Qurani. Hiyo ieleweke, sawa? Kwa sababu gani haipatikani faida katika kufuata vitabu hivi?
Kwa sababu vilikuwa kwa ajili ya wakati husika tu, na Mwenyezi Mungu alitaka sheria milele na iliyokamilika, hivyo alichagua Qur'an tukufu.
Kuna tofauti gani baina ya Qurani na vitabu vingine vilivyoteremka?
Qur'ani ilihifadhiwa na haikubadilika toka ilipoteremshwa kwake mpaka sasa, lakini vitabu vingine havikuhifadhiwa na vimebadilika, na vitabu hivi sasa havimo katika lugha vilivyoteremshwa na Mungu.
Je, Waislamu wanaamini Taurati na Injili?
Waislamu wanaamini mafundisho ya Taurati na Injili yanayoendana na Qur'an.
Je, baada ya Qurani inawezekana kuteremshwa kitabu kingine chenye sheria?
La, haiwezekani kuteremshwa kitabu kingine chenye sheria baada ya Qur'ani. Qur'ani ni sheria ya mwisho ya Allah.
Je, inawezekana kuja nabii au kitabu cha sheria mpya baada ya Qurani?
La, haiwezekani kuja nabii na kitabu cha sheria mpya baada ya Qur'ani. Lakini bila kitabu cha sheria mpya anaweza kuja nabii.
Katika zama hizi wapo wanaofahamu Qurani vizuri zaidi ni wakina nani?
Katika zama hizi wapo wanaofahamu Qur'ani vizuri kama Saidina Ahmad Masihi aliyeahidiwa na makhalifa wa jumuiya ya Islamu Ahmadiyya.
Quran iliteremkaje?
Qur'ani iliteremka kidogo kidogo, kuna wakati aya moja, mbili au tatu, na baadhi ya wakati iliteremka sura moja kamili, lakini mara nyingi ziliteremka aya tano ndizo zilikuwa zinateremka.
Ni nini maana ya neno Qurani?
Kitabu kisomwacho sana.
Idadi ya juzu ya Qurani ni ngapi?
30.
Idadi ya sura milango za Qurani ni ngapi?
114.
Mafungu?
558.
Aya za Qur'ani ni ngapi?
6348 tukihesabu pamoja na bismillah katika kila sura.
Kuna fungu moja la Qur'ani lina aya moja tu, limeandikwa wapi?
Sura Muzammil fungu la pili.
Alama gani inatumika katika Qur'ani ikimalizika fungu moja?
Alama ya aini.
Juu ya aini alama ya fungu kunakuwa na namba inaashiria nini?
Ile namba ni idadi ya fungu katika sura husika.
Katikati ya ain kunakuwa na namba ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya aya katika fungu husika.
Chini ya ain kunakuwa na namba ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya mafungu katika juzu husika.
Je, ni sura gani haikuanza na bismillah?
Sura Tauba.
Kwa nini sura Tauba haikuanza na bismillah?
Kwa sababu sura Tauba ni miongoni mwa sura Anfal iliyo kabla yake.
Ni sura ipi bismillah imeandikwa mara mbili?
Sura An-Namli mwanzoni katika aya 31.
Taja ufunuo wa kwanza wa Qur'ani.
Aya 5 ya sura Lala ukiacha bismillah.
Soma aya iliyoshuka mwanzoni kabisa.
Ikra bismi rabbika lazi khalqa.
Soma tafsiri ya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Jina gani lililotajwa sana katika Qur'an tukufu?
Jina la Allah.
Nani alikuwa akimleta ufunuo Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Malaika anayeitwa Jibril.
Kwa nini malaika Jibril alikuwa analeta ufunuo?
Kwa sababu Mungu huwa anawatuma malaika kufikisha ujumbe wake.
Taja sura ya kwanza iliyoteremka kamili kwa wakati mmoja.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa Ummul Qur'ani, sura mama?
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa moyo wa Qur'ani?
Sura Yasin.
Sura Al-Fatiha ni mfuno wa ngapi?
Ufunuo wa 5.
Taja sura iliyoteremka mwisho kabla ya hijra.
Sura Al-Mutaffifin.
Sura Al-Baqara iliteremka lini?
Mara baada ya kuhamia Madina.
Taja sura ya mwisho kuteremshwa.
Sura Al-Nasri.
Taja jina la sura ndefu ya Qur'an tukufu.
Sura Al-Bakara.
Sura Al-Baqara ina mafungu mangapi?
Mafungu 40.
Taja jina la sura fupi ya Qur'an tukufu.
Sura Al-Kausar.
Ni ipi sura ya kwanza kwa mpangilio wa uandishi?
Sura Al-Fatiha.
Ni ipi sura ya mwisho kwa mpangilio wa uandishi?
Sura An-Nas.
Sura Al-Fatiha ina aya ngapi?
Aya 7.
Ni watu wa namna gani waliotajwa katika sura Al-Fatiha?
Watu wa aina tatu: moja, walioneemeshwa; mbili, waliopotea; tatu, waliokasirikiwa.
Katika sura Al-Baqara aya 1 mpaka 17 wametajwa watu wa aina ngapi?
Watu wa aina tatu: moja, wacha Mungu watawa; mbili, makafiri; tatu, wanafiki.
Kafiri ni nani?
Anayekataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Mnafiki ni nani?
Mtu anayejionyesha kuwa yeye ni Muislamu lakini haamini moyoni, anafanya figisu na hila dhidi ya Waislamu apatapo fursa.
Mcha Mungu ni nani?
Mtu anayeacha maovu na kutenda mema kwa ajili ya Allah.
Sura ngapi zilishuka Maka?
Sura 86.
Sura ngapi zilishuka Madina?
Sura 28.
Sehemu ngapi tunatakiwa kusujudu kwenye kusoma Qur'an tukufu?
Sehemu 14.
Sajda tilawat ni nini?
Inapokuja sehemu mojawapo kati ya 14 ambapo kuna maagizo ya sajida katika Qur'ani, msomaji anatakiwa asujudu mara baada ya kusoma.
Katika usomaji wa Qur'ani, ikiwa alama ya aya inatakiwa kufanya nini?
Tunatakiwa kuacha kusoma kwa sekunde 2.
Katika Qur'an tukufu, ikiwa alama ya la unatakiwa kufanya nini?
Tunatakiwa kuendelea kusoma.
Katika Qur'ani, ikiwa alama ya la juu ya alama ya aya tunatakiwa kufanya nini?
Tunayo hiari ya kusimama kidogo au kutosimama.
Katika Qur'ani, ikiwa alama ya jim tunatakiwa kufanya nini?
Tunayo hiari ya kusimama kidogo au kutosimama.
Katika Qur'ani, ikiwa alama ya twa tunatakiwa kufanya nini?
Tunatakiwa kuacha kusoma kwa sekunde 2.
Katika Qur'ani, ikiwa alama ya wakfe lazim tunatakiwa kufanya nini?
Tunatakiwa kuacha kusoma kwa sekunde 2.
Katika Qur'ani wakfe ghufran ni nini?
Tunapofika hapa tunatakiwa kuomba msamaha wa madhambi yetu.
Katika Qur'ani wakfe ghufran ziko ngapi?
10,
Katika sura Yasin wakfe ghufran ziko ngapi?
5.
Hafiz ni nani?
Muislamu aliyehifadhi Qurani yote anaitwa hafizi.
Katika historia ya Kiislamu hafiz wa kwanza ni nani?
Mtume Muhammad mtukufu sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisomaje Quran tukufu?
Mara nyingi yeye alikuwa anaisoma Qurani tukufu kwa sala zake zote. Hasa alikuwa anarefusha sala za nafali na kuisoma Qurani kwa unyenyekevu mkubwa. Afikapo aya za rehema anamuomba Mungu akiwa anamlilia. Afikapo aya za adhabu anaomba akiwa anamlilia. Katika kila rakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisoma Qurani usawa na juzu 3 au 5 akiwa amesimama.
Hazrat Masih aliahidiwa alikuwa anaomba nini wakati wa kusoma Qur'an?
Ewe Allah, hiki ni kitabu chako, ukinifahamisha nitaweza kukielewa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alituruhusu kusoma Qur'ani mara ngapi kwa siku?
Anayetaka kusoma sana, mwisho wa kuruhusiwa juzu 10 kwa siku.
Nani aliyeratibu aya na sura zote za Qur'an tukufu?
Mungu mwenyewe alikuwa anamwambia Mtume, aya hizi zikae sehemu gani?
Wakati wa kusoma Qur'ani zikija aya za rehema tuombe nini?
Mtume alikuwa anaomba kwa maneno haya, Allahumma adkhilna fi rahmatika.
Toa tafsiri ya dua ifuatayo: Allahumma adkhilna fi rahmatika.
E Mola wetu, tuingize katika rehema yako.
Wakati wa kusoma Qur'ani ikija aya ya adhabu na maonyo tuombe nini?
Mtume alikuwa anaomba akilia kwamba Allahumma la tuazibna.
Mashaallah. Toa tafsiri ya Allahumma la tuazibna.
E Mola wetu usituadhibu.
Katibu wahi ni nani?
Masahaba waliobahatika kuiandika Qurani ilipoteremka.
Taja majina ya baadhi ya masahaba walioandika wahi.
Hazrat Abubakar Sadiki radhiallahu anhu, Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu, Hazrat Usman Ghani radhiallahu anhu, Hazrat Ali radhiallahu anhu, Hazrat Zubair bin Awam radhiallahu anhu, Hazrat Khalid bin Said radhiallahu anhu.
Masahaba walioandika wahi walikuwa wangapi?
Zaidi ya 40.
Taja jina la sura inayoanzia na qul huwallahu ahad.
Sura Ikhlas.
Neno ikhlas maana yake nini?
Utakaso na upekee.
Lailatul Qadr, usiku wa heshima ni nini?
Ni ule usiku wa baraka ambao Qurani ilianza kushuka.
Allah anasemaje kuhusiana na fadhila ya Lailatul Qadri?
Lailatul Qadr khairun min alfi shahri.
Toa tafsiri ya Lailatul Qadri khairu min alfi shahr.
Usiku wa heshima ni bora kuliko miezi 1000.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje kwa kuitafuta Lailatul Qadri?
Alisema, tafuteni usiku huo ulio na witiri katika 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani.
Mungu anafanya nini katika usiku wa heshima?
Mungu wa karibu na waja wake na kukubali maombi yao.
Sayyidina Ahmad alayhi salam alisema juu ya Lailatul Qadri?
Alisema zile zama za giza pia zaitwa Lailatul Qadr alimoziri mjumbe wa Allah.
Taja majina ya matunda yaliyotajwa ndani ya Qur'ani.
Komamanga, zabibu, tini, ndizi, zaituni, tende.
Taja majina ya wanyama waliotajwa ndani ya Qur'an tukufu.
Ngamia, mbuzi, kondoo, mbwa, mbwa mwitu, simba, farasi.
Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tulipopawa lakini kila mmoja aona, kila pande duniani uchafu umejazana, basi tujitahidini sana kuelimishana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.